Yaani mabibi harusi wa leo, yaani mpetu mpetu, yani ni bibi harusi, halafu nakuta kako macho mpoto mpoto, yani ni kabibi harusi kanatangulia kwenye chakula, kanajaza ubwabwa, hata mbwa akiruka anavunjika mguu. Bibi harusi huyu ana uwezo wa kula hivyo, na huyu mwanaume ni leo hawajawahi kuonana miaka yote, ataula ubwabwa wote huo. Tuna swali kubwa, hawa tayari walishakuwa wanakula pamoja siku nyingi. Yaani katika muktadha wa Biblia, bibi harusi angekuwa ni mabibi harusi wa leo ambaye anavaa matiti nje, hawezi kufananishwa na kanisa bibi harusi wa matiti nje. Mimi sinaongea bwana. Bibi harusi alikuwa ni mtu, ukitaka uelewe asili ya bibi harusi ni Rebeka. Wanapokuja na Eliezer, akamwona mtu anakuja, alipomwangalia akauliza ni nani yule? Akaambia ndio mtoto wa bwana wangu Isaka. Alifanyaje Rebeka? Aliteremka kwenye punda, kisha akachukua shera akajifunika. Shera ina maana gani? Wangapi mmewahi kuhudhuria harusi? Mnaelewa harusi? Harusi kabisa ni ya mwanaume ambaye hajaoa na mwanamke ambaye hajaolewa. Hizo zenu za kisasa, wakati watu wana watoto watatu, hizo sio harusi, ni chotara. Ndio maana nimesema harusi kabisa, maana sasa hivi tumeshaanza kuchanganyikiwa. Hivyo vitu hatukuwa navyo, hasa mnaviingiza ingiza havikuwepo na kwenye Biblia havimo. Harusi, amina, lazima bwana harusi awe hajaoa, hata kama pengine alioa akafiwa wakati huo, amen. Yani hawajaanza kukaa pamoja. Wakishaanza kukaa pamoja, hao ni mume na mke, hakuna bibi harusi pale wala bwana harusi, ni mama harusi na baba harusi, na hiyo huwa haifungagwi. Amen. Amen. Punga mkono hivi. Sasa naomba twende katika maandiko matakatifu sura ya 25 ya Mathayo. Leo tunataka tuyaone maandalizi kwa ajili ya kumungoja bwana harusi. Na sasa elewa, katika Biblia kanisa linatajwa kwa kutumia mifano kadhaa. Mfano wa kwanza ni jengo. Kanisa linafananishwa na jengo, na waumini wote tunafananishwa na mawe yaliyo hai ambayo yanajengwa pamoja, halafu linasimama jengo. Lakini pia kanisa halifananishi na jengo tu, linafananishwa na mwili, na Kristo ndio kichwa cha huo mwili, na kila muumini ni kiungo katika mwili huo. Sema amina. Lakini tatu, kanisa limefananishwa na bibi harusi, na Yesu ni bwana harusi. Amina. Na linapofananishwa na bibi harusi, ziko sababu. Tunapojifunza kitu tunaita typology, vitu vinavyotumiwa kufananisha kitu, kitu cha msingi pale huwa ni sifa za kile kitu, ndizo zinatupa ujumbe. Kwa hiyo hapa kanisa linapofananishwa na bibi harusi, ni lazima tuangalie sifa za bibi harusi. Hizo ndizo zinatupa somo. Zile sifa za bibi harusi wa kibiblia ndizo zinazotoa sifa ya kanisa kama bibi harusi wa Kristo. Naomba tusome maandiko haya kisha tukamsikilize Bwana Anasema nini? Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu. Biblia imetumia wapumbavu, na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao wote 10. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, nikushukuru sana jioni ya leo kwa maneno haya makubwa ambayo umetujalia Mungu kuyasikiliza. Wabariki watumishi wako walioko juu ya jukwaa hili, wabariki watumishi wako walioko katika viwanja hivi vyote. Ubariki mji huu, ibariki Lindi, ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Katika jina la Yesu Mwokozi, amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize ili tujifunze maneno haya makubwa, kujiandaa kwa ajili ya bibi harusi. Maana yake nini? Mkazo wangu hapa, nataka niongee na kanisa linavyopaswa kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Maana yeye ndiye bwana harusi na kanisa ni bibi harusi. Maneno haya tuliyoyasoma, nataka nikwambie muktadha wake unaanzia sura ya 23. Sura ya 23 ndiyo inayoelezea makabiliano magumu sana ya mwisho kabisa kati ya Yesu na watu wa dini, Mafarisayo. Na baada ya hapo akaketi katika mlima wa Mizeituni baada ya wanafunzi wake kumuonyesha majengo ya hekalu, sura ya 24, akawaambia, mnayaona haya, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wanafunzi wakaguswa sana na neno lile, wakamuuliza Yesu maswali matatu mfululizo. Wakasema, tuambie, mambo haya ya kuanguka kwa hekalu yatakuwa lini? Maana kwa Wayahudi kuanguka hekalu kwao ilikuwa inatoa taswira ya mwisho wa dunia, kwa namna walivyo liamini hekalu. Lakini la pili wakasema utuambie na dalili ya kurudi kwako. Lakini la tatu wakasema tuambie pia na mwisho wa ulimwengu utakuwa lini. Yesu akaanza kujibu hayo maswali matatu kwa pamoja. Kwa hiyo unaposoma sura ya 24 unatakiwa uwe na orodha tatu. Orodha ya kwanza yanayohusu kuanguka kwa Yerusalemu. Orodha ya pili yanayohusu dalili za kurudi kwake, na orodha ya tatu yanayohusu mwisho wa dunia. Yesu ameongea yote kwa pamoja. Kwa hiyo inatakiwa makini unapohubiri. Unaweza ukahubiri yanayohusu kuanguka Yerusalemu ukayaleta mwisho wa dunia ukafanya makosa. Kwa mfano anaposema ole wao wanyonyeshao siku zile, hapo anaongea juu ya wakati wa kuanguka Yerusalemu. Ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu sana. Ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato. Anaongea juu ya anguko la Yerusalemu. Na bahati mbaya hawakuomba, na alisema isitokee wakati wa baridi wala siku ya Sabato, hawakuomba. Kwa hiyo jemadari Tito akaingia Yerusalemu kuipiga wakati wa baridi, na akaingia siku ya Sabato. Kwa hiyo Wayahudi walichinjwa vibaya. Mwaka wa 70 mauaji ya Wayahudi yalikuwa mabaya. Lakini sura hiyo kwa sehemu kubwa inazungumza juu ya dalili za kurudi kwa Yesu. Sura hiyo ni pacha na sura ya 13 ya Marko na ni pacha na sura ya 21 ya Injili ya Luka. Nisikilize kwa makini. Baada ya Yesu kuongea juu ya dalili za kurudi kwake katika sura ya 24, sura ya 25 anatoa tahadhari, anatoa tahadhari. Ametumia mifano mingi, huko huu wa wanawali, huko mwingine wa Bwana aliandaa karamu. Zipo nyingi mifano. Anatoa tahadhari na kutaka kuonyesha hiyo siku itakuwaje, kwamba siku hiyo ya kuja kwa Yesu kwanza itakuwa ghafla, itakuwa ghafla, suddenly. Na hili ndilo tulifahamu, itakuwa ghafla. Na pili, hakutakuwa na dalili yoyote itakayotangulia, kwamba labda kuwe na radi kwanza au labda kuwe na ngurumo kwanza. No, itakuwa kama hivi tulivyo, kimya kimya hivi. Litakalotokea ni watu kupotea, ni watu kupotea, wamenyakuliwa. Maana ile parapanda hawataisikia wenye dhambi, ataisikia anayeondoka. It's very serious. Kwa hiyo hakutakuwa sijui na kitu fulani kimepita kuandaa watu, never. Yani ni kimya hivi hivi. Mwingine Yesu akasema wawili wanasaga, mmoja anatwaliwa, mmoja aachwa. Wawili wamelala, mmoja anatwaliwa, mmoja aachwa. Shughuli zitakuwa zikiendelea kama kawaida. Wengine wako dukani anauza, mwingine mwalimu anafundisha, kila mmoja mahali pake. Kama unavyoona, mshituko utakaoipata dunia ni kuona kila mahali wateule wameondoka, hawapo tena, hawapo tena. Na ni ghafla, na ni tukio la kufumba na kufumbua. Na ndiyo maana Yesu akakazia sana dalili. Tujifunze dalili, Tujue tuko wakati gani, halafu tujiandae, ukae tayari. Anatumia neno kesheni. Neno kukesha lina tafsiri mbili. Ya kwanza lina maana ya kukaa tayari kwa dakika yoyote. Ufunuo anatumia neno tazama naja upesi. Neno upesi, entache Kiyunani, lina maana ya eminence, sio mapema. Eminence lina maana ya uwezekano wa kutokea wakati wowote. Ndio maana ya upesi pale. Upesi haina maana ya quickly. Upesi haina maana ya haraka pale, ina maana ya eminence, kwamba uwezekano wa kutokea wakati wowote. Kwa hiyo panga mipango, kama utaishi miaka 100, ishi kana kwamba dakika moja ijayo Yesu anarudi. Ndio principle. Panga mipango yako ya maendeleo vizuri tu kama utakaa miaka 100, lakini ishi kana kwamba dakika yoyote unaweza kuondoka. Tuseme amina. Tuseme amina. Tuseme amina. Sasa Yesu alipenda sana kufundisha kwa mifano. Akatolea mfano hayo maelezo niliyoyatoa, akachukua sura halisi ya harusi za Mashariki ya Kati. Hapa tulazima tuwe makini, kuna mifano ambayo ni lazima urudi Mashariki ya Kati ndipo utatupa maana iliyokusudiwa. Tuseme amen. Katika harusi za Mashariki ya Kati, of course, ndiko tumetoa vitu. Kwa mfano, kwenye harusi tuna wasindikizaji, si ndio? Unadhani concept hii imetoka wapi? Zana hiyo inatoka hapa. Zana hiyo inatoka hapa. Na bahati nzuri mila nyingi za Kiafrika zinakaribiana sana na za Kiyahudi. Nyingi tuna mfanano mahali pengi. Sijui kama umefuatilia hilo. Sasa katika harusi za Mashariki ya Kati, binti yeyote, wanawali, mwanamwali ni binti aliyefikia umri wa kuolewa, ndiyo mwanamwali. Amina. Mwanamwali aliyefikia umri wa kuolewa. Semeni amina. Na hawa, amen, ilikuwa hata anapoolewa mmojawapo, walikusanyika wote 10 au zaidi kwa ajili ya kuwa naye, kumtia moyo, wanaita kutawa. Mnakumbuka Yefta aliomba nini? Jambo bovu. Akasema naenda vitani, akaweka nadhiri, chochote kitacho nilaki cha kwanza ninaporudi nitakutolea nini? Sadaka. Aliomba, tunasema ni mwamuzi mwenye nadhiri ya kipumbavu, a judge with a foolish vow. Wewe unapokuja nyumbani kwako unategemea mbwa atakulaki au mbuzi au kuku? Si binadamu. Wa kwanza akawa mwanae, akapiga kelele akasema, Mungu wangu, mwanangu, mbona sasa umenitweza? Niliweka nadhiri, kwa hiyo lazima nikutoe. Yule binti alisemaje? Alikuwa kwenye umri wa kuolewa. Akasema, nipe nafasi kwanza nikakae na wanawali wenzangu niwaage. Maana alikuwa kwenye umri wa uwanawali. Jamani, tunaenda wote? Tunaenda wote. Amen. Kwa hiyo hapa naomba nidokeze kitu, sio sheria lakini natoa mawazo. Amen. Tumefanya mara nyingi makosa. Amen. Kimsingi kabisa Hata wasindikizaji kwenye nini? Kwenye harusi wanatakiwa wawe wa umri wa kuolewa pia, ndio kibiblia. Sasa mara nyingine tunaweka mtu tu kienyeji kienyeji, tumepoteza ile maana. Ehe, amen. Amen. Hata huyu best man na best nani, si ndio? Mahali pengine unaweza ukashangaa. Wale wasimamizi, anayemsimamia bibi harusi binti na anayemsimamia kijana bwana harusi kijana. Hilo kosa. Lazima wasimamizi pia wewe baba na mama. Usiweke mvulana sasa, mvulana ataongea nini? Huyu anapokuwa ameolewa, ameoa atakuwa senior. Hawezi kuwa na huyo hajaoa atamshauri nini sasa mambo ya huko ndani? Hayo ni manyanga. Msifanye hivyo. Uzee una matatizo eh? Hayo makosa jamani, si yapo? Yapo. Ni makosa. Hawezi akawa best man binti, best man kijana, halafu best lady binti. Wakishaolewa hapa atamwambia nini mambo ya ndani huyu? Maana hawa ni walezi wa hii ndoa, ndio washauri wa kwanza ambao wakiwa na shida watawaona na kuwapa ethics za msingi. Ukimpa binti sasa, huyu binti si unamtia majaribuni, baadaye anaanza kumtamani mume wa watu, watapinduana. Na sasa wokovu wao siku hizi ni wa mchuzi mchuzi. Kwani hayo hayatokei jamani? Si yanatokea? Amina. Jamani, ni saa ya uamsho na matengenezo. Natembea na mambo hayo, injili na matengenezo. Bwana akubariki. Kwa hiyo sasa Yesu akasema ufalme wa mbinguni unafanana na wanawali 10. Walikuwa wote na shughuli wakimungoja bwana harusi, kwa maana ya kwamba kati yao mmoja alikuwa anaolewa, na lazima wote wamngoje kumtia moyo mwenzao mpaka ikamilike. Unanisikia eh? Sasa hawa wanawali, huu mfano ni mzuri sana. Yesu akawagawa makundi mawili, watano wapumbavu hawakujua wajibu wao kama wanawali, kwamba katika uwanawali wanapoifanya hiyo huduma wanatakiwa waweje. Naomba unisikilize sana pale. Amen. Na hilo lipo pia, tunaweka msimamizi wa harusi, si ndio? Lazima uweke mtu anayejua wajibu wake, wajibu wake wa kusimamia. Kwani unafikiri kazi yake ni pale tu akifunga naondoka? Ana wajibu huyu mwingi, hasa miezi 6 ya kwanza, mwaka mzima wa kwanza ana wajibu. Naomba lazima ajue majukumu yake. Ukiweka hapo jitu lisilojua majukumu, hiyo ndoa haitakuwa, watabaki wachanga mpaka miaka 10. Lazima uwape mtu strong ili awasaidie kukomaa na kufika mahali iwe nyumba inayojua majukumu yake. Na ndio maana msimamizi lazima awe kwanza ni baba na mama, halafu awe ni mtu mwenye maisha yanayoeleweka, na yeye mwenye kazi inayoeleweka, sio litegeaji tegeaji tu, ili likijana bora lina suti kumbe lijinga, kazi zote limemwachia mke wake. Ni lazima. Na huyu mama ni lazima awe mama kweli anayeshikilia familia. Hata umenielewa? Yani mkifika nyumbani, maana huyu anayesimamia ni modo, yani ni nyumba mfano wa hii mpya. Kwa hiyo ni lazima iwe nyumba strong inayoeleweka, yenye sifa njema, kanisani wana huduma inayoeleweka, kwenye utoaji wako vizuri, kumtumikia Mungu wako vizuri, maombi wako vizuri, wanakesha, sio likorofi hata ibada linadonoa kama kuku. Halifai kuwa lisimamizi hili shetani.
Leo nachuja wasimamizi, wanachujwa leo wasimamizi. Amen. Amina. Maana unaliweka lisimamizi lizembe, na kwa sababu huyu bwana harusi anaoa, ana kabiashara kake, siku ya pili tu unapokuja kumsalimia linaomba na mkopo. Mimi ndio baba yako, kwa hiyo hebu niwezeshe. Na kuwezesha, toka shetani. Semeni amina. Sitachukua muda sana leo, nataka niwaombee. Amina. Nataka tusikie na shuhuda za watu walioponywa. Amina. Tunaelewana hapo eh? Ehe, sawa, pako vizuri. Pako vizuri, si ndio? Pako vizuri, amina. Kwa hiyo bibi harusi hawa mwanawali lazima wawe smart, wawe vizuri, na walikuwa na mavazi maalum ya kujisetiri, ya kujiheshimu. Yaani katika muktadha wa Biblia, bibi harusi angekuwa ni mabibi harusi wa leo ambaye anavaa matiti nje, hawezi kufananishwa na kanisa bibi harusi wa matiti nje. Mimi sinaongea bwana. Yaani mabibi harusi wa leo, yaani mpetu mpetu, yani ni bibi harusi, alafu nakuta kako macho mpoto mpoto, yani ni kabibi harusi kanatangulia kwenye chakula, kanajaza ubwabwa, hata mbwa akiruka anavunjika mguu. Bibi harusi huyu ana uwezo wa kula hivyo, na huyu mwanaume ni leo hawajawahi kuonana miaka yote, ataula ubwabwa wote huo. Tuna swali kubwa, hawa tayari walishakuwa wanakula pamoja siku nyingi. Anapiga kuku ya kwanza, anapiga ya pili, naomba na soda ntwa. Kwa mara ya kwanza mwanamke binti mwanamwali ambaye hamjui mwanaume, kwanza huwa anaogopa, kwanza analia saa nyingine. Bibi harusi ya leo mpyo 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 mpyo, yani wana ujasiri hata wa kucheza na lishera. Nasema jamani, mbona tuna uchuro sasa? Yani ni mikosi mikosi mikosi, yani mikosi, yani mikosi. Yani binti mwanaume hujawahi kukutana naye, humjui, na jioni hiyo ndiyo kwanza kuna shughuli nyeti ya kuanza kuona mtu wa watu. Unakula na ubwabwa mwingi, unacheza, unaongoza na pambio. Wewe mlishajuana siku nyingi, usitucheze mjinga mkubwa. Jamani, si kweli? Si mpo watu wazima hapa jamani? Walishakula hotelini siku nyingi, walishapiga na mapicha siku nyingi, walishabebana na mgongoni siku nyingi, na matokeo yake walishaondoa heshima. Wanapoingia kwenye ndoa ni wiki moja wanagombana. Turudishe ethics za courtship, turudishe ethics, maadili ya uchumba. Na nionye hapa, Ulaya na Marekani hawatumii uchumba, wanatumia mahusiano, dating. Na ninasikitika sasa walimu wengi wanafundisha mahusiano. Mahusiano ni dating. Biblia haitumii dating, Biblia inatumia uchumba. Dating, mahusiano, wanaanza kuwa marafiki, wanatembea pamoja, wanachunguzana kwa siku, kwa mwaka, miaka miwili, baadaye ndio anaona huyu akimwona afai, anamwacha, anamwanza mwingine mpaka atakaporidhika. Hiyo ndio mtindo wa leo, na vijana wengi wanaoa kwa design hiyo. Hii ni dating, hii is not biblical. Ya kibibilia hawaanzi na Kufahamiana, sijui amwangalie yeye, sijui anamezaga tonge kubwa au ndogo. Kibiblia tunaanza na magoti. Kijana anaanzia magotini, binti anaenda magotini. Semeni amina. Ehe, magoti. Magoti jamani, wachungaji wangu tufundishe hilo, ni jambazi linaingia Afrika la kuharibu uchumba, tutapoteza vijana. Sema amina. Semeni amina wanawake. Semeni amina wa mama. Semeni amina wa mama. Semeni amina wote. Semeni amina wanawake. Semeni amina wa baba. Bibi harusi alikuwa ni mtu, ukitaka uelewe asili ya bibi harusi ni Rebeka. Wanapokuja na Eliezer, akamwona mtu anakuja, alipomwangalia akauliza ni nani yule? Akaambia ndio mtoto wa bwana wangu Isaka. Alifanyaje Rebeka? Aliteremka kwenye punda, kisha akachukua shera akajifunika. Shera ina maana gani? Nini maana ya shera? Hiyo nawaachia wachungaji watatafsiri. Maana hata maana ya shera haieleweki. Na kwa nini? Umewahi kuona shera nyekundu au shera nyeusi? Anawauliza, au ya kijani? Kwa nini shera zinakuwaje? Kwa nini? Kwa nini sio nyekundu wala ya bluu wala ya madoa madoa, maua maua? Hey! Inaongea juu ya purity, usafi, kujitunza, kujiheshimu, kujistahi. Sema amina. Sasa hapa siongei habari ya bwana bibi harusi wa duniani. Hizo sifa zote ndizo kanisa linatakiwa liwe nazo. Sababu ya kanisa kuitwa bibi harusi ni sifa hizo za bibi harusi wa Biblia, kwamba ni mtu aliyejitunza, ni mtu anayejisitahi, ni mtu safi, ni bikira asiyejua mume, na tena ni mwenye subira. Bibi harusi akishachumbiwa, huyu bibi, yani hatumfanyeje, anamsubiri mchumba wake, anasubiri siku yake. Kwa hiyo ni mvumilivu, ana subira, perseverance. Kwa hiyo kanisa linatakiwa kusubiri kwa saburi, kwa uvumilivu, pasipo kuvunjika moyo, pasipo kukata tamaa, mbali ya vikwazo, mbali ya vipingamizi, mbali ya majaribu, mbali ya vipingamizi vya aina mbalimbali. Lakini bibi harusi huwa hatishwi na vipingamizi, maana anajua siku ndoa ikifungwa maneno yote yatazimika, vitu vyote vitamalizika, vurugu zote zitaisha. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ni umeme mdogo, kwa hiyo msipate shida. Amen. Hakuna ajali. Amina wapendwa. Amen. Amina. Amen. Sasa Yesu akasema hivi, wanawali watano wa kwanza wapumbavu, na walikuwa na matatizo mawili makubwa. La kwanza, hawakuwa na mafuta katika taa zao. Lakini la pili, hawakuwa wavumilivu.
Hawakutumia vizuri mafuta. Hawa waliyatumia vizuri mafuta, wakavumilia kutunza mafuta wasiyatumie mpaka saa inapofika bibi harusi, bwana harusi anakuja, ndio wawashe taa. Hawa walitumia vibaya. Hawa wenye busara wakaweka taa zao vizuri na mafuta timamu. Wote wakalala usingizi. Wote tumo kanisani, wote ni washirika, wote tumesema tumeokoka, wote tunaimba haleluya, wote tunasema Bwana asifiwe. Japo sasa tena kuna kamchezo kengine kanataka kuingia. Mimi huwa nasema sema hivi tu, uzee unanisumbua. Sijajua kama ni mpango wa Ibilisi wa kufuta Bwana asifiwe. Maana sasa hivi kinachotumika sana shalom, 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 shalom. Yaani inafutwa Bwana asifiwe hivi hivi. Shalom, shalom. Vipi wazee? Si mmeiona? Jamani, si kweli eh? Oh, mimi huwa naongea hivi hivi tu, huwa naona vitu kabla ya. Alafu baadaye ukivisema watu wanasema Shalom maana yake amani. Sisi Bwana tunatangaza Bwana asifiwe. Amani tunayo. Sisi tunasema hivi Bwana sana, sio Bwana tu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunapenda kujitambulisha na Bwana wetu, Bwana Yesu asifiwe. Shalom ni salamu ya Wayahudi, lakini sisi ya kwetu Bwana Yesu asifiwe. Sikatai unayependa shalom, endelea, lakini uelewe tu sisi Bwana tunataka kumtambulisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa manane, usiku usiodhaniwa, muda usiodhaniwa, ni predictable time. Kelele zikasikika, bwana harusi anaingia. Hey! Kila mmoja akaingia kwenye harakati ya kuwasha taa yake. Hawa wapumbavu walipojaribu kuziwasha zikagoma. Wakawaendea wenye busara wakasema, tupeni na sisi mafuta. Wakasema, hayatatutosha ninyi na sisi, shikeni njia mwende kwa wauzao mkanunue. Wakaianza safari hiyo, wakati wengine wanaingia harusini, wao wanakwenda sokoni. Kuja kurudi, mlango umefungwa. Ezekieli akasema, mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanae. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Ndugu zangu, munisikilize. Safari ya mbinguni ni ya kila mtu peke yake. Ni ya kila mtu peke yake. Utakatifu wangu siwezi kumgawia mke wangu, wala utakatifu wake hawezi kunigawia mimi. Utakatifu wangu siwezi kugawia watoto. Wakisha kuwa watu wazima, kila mmoja lazima apambane. Hakuna atakayeingia kwa utakatifu wa askofu wake, wala wa mchungaji wake, wala wa mume wake, wala wa kaka yake. Ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Ndio maana huwa naongea na watoto wetu, watoto wa wazee wachungaji, watoto wa washirika na watoto wa wazee wa kanisa. Wachungaji wangu nawaambia, hatuzai wa Kristo, tunazaa watu.
Bale wengine asa, huyu ni mtoto wa mchungaji kaokoka, huyu mtoto wa mchungaji batizwa. Kuna watoto wa mchungaji wameingizwa kwenye maji kama kijiti, halijawahi kuokoka, simply mtoto wa mchungaji. Hapana, shughulikia huyu kiumbe aokoke mwenyewe. Hata huyu baba hapa ukimuuliza, anayo siku aliyookoka mwenyewe. Huyu mchungaji hapa, kila mtoto anayo siku aliyoamua mwenyewe na kubatizwa akaamua mwenyewe. Sijasukumiza batizwa sasa bado unatutia aibu humu ndani. Anawatia aibu, yeye hajaokoka, mnamsumbua. Na mimi na kanseri vijana wengine anasema sasa mbona wewe maisha yako mabaya na umebatizwa? Ndio. Kwa nini ulibatizwa? Mmoja akanitobolea akasema nilibatizwa kuwatia moyo wazazi wangu, maana kila siku swali ni hilo hilo, kila siku swali ni hilo. Haya, anabatizwa kuwatia moyo wajinga. Jamani, nyinyi washirika si mna watoto? Hamuzai warokole, mnazaa watu. Mwisho ni miaka 7. Kuanzia miaka 7 mwanadamu anatakiwa kuokoka. Madamu anaweza kwenda kuanza la kwanza akafundishwa, mwisho wa mwaka anaulizwa maswali kuanzia Januari mpaka Disemba, anajibu yote, anaweza kufanya uamuzi kwa ajili ya Mungu wake. Miaka 7 kwenda juu anatakiwa kuokoka. Na wazazi mnachelewa mno, mpaka liko sekondari unaliita litoto tu, mpaka liko form 3 unaita litoto tu. Huyu sio litoto, ameshaenda motoni tayari. Mnanisikia? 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 Mlee mtoto katika njia impasayo. Muda wa kwanza kuanzia 0 mpaka 12 mtoto lazima awe ameokoka. Akivuka 12 hajaokoka, una kibarua. Una kibarua ambacho hutakiweza, ni Mungu aje aingilie kati. Una kibarua. Naongea pia kama mwalimu wa watoto mimi. Naelewa ni kazi yangu pia. Yaani una kibarua. Una kibarua. Una kibarua. Ila tu huyu mtoto ana mira zote za wokovu. Akiimba tena na kiimbu unajua ni kipawa. Kwa hiyo ni talent. Ataimba, ataimbisha na ibada na kila kitu, atatwanga na makofi. Wewe atawasha moto, kumbe sio mosho, moto ni moshi. Sema amina. Sema amina. Wokovu na kwenda mbinguni ni kwako wewe. Kila moja ni wewe binafsi. Kila moja ni wewe mwenyewe. Kila moja ni wewe mwenyewe. Mama, uwe na wokovu wako nyumbani. Baba, uwe na wokovu wako nyumbani. Mkiweka pamoja ndipo mnatembea pamoja, lakini viwango vya kiroho vikitofautiana, hakuna mwingine atakayeingia mbinguni kwa kiwango cha mwingine. Ataondoka mwenye viwango na wewe utabaki. Nataka niwaambie, wanawali wapumbavu wakataka mafuta. Huwezi kuazima mafuta. Vitu vya kiroho hatugawiani, hatuazimani vitu vya kiroho. Huwezi kukuazima maombi, kwamba na kuazima sehemu ya maombi, hakuna kitu hicho. Siwezi kukuazima uwezo wangu wa maandiko, ni wewe utafute. Siwezi kukuazima ukeshaji, kama wewe hukeshi hutakuna kesha tu. Siwezi kukugawia hivyo vitu, ni wewe, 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 ni wewe. Semeni amina. Pungeni mkono hivi. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya! Sasa maandalizi makuu mawili ambayo hawa wanawali wenye busara walikuwa nayo, ambayo na wewe kama bibi harusi wa Kristo unatakiwa kuwa nayo. La kwanza ni kuwa tayari, na la pili kuwa na mafuta. Na mafuta hapa kwa bibi harusi ni Roho, kwa bibi harusi wa Kristo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na vitu viwili. Cha kwanza kuwa tayari, cha pili kujaa Roho Mtakatifu. Hayo ndiyo mambo makubwa mawili. Hili la kuwa tayari hapa lina orodha ya mambo, na ninaongea hapa na watu wanne walioko katika uwanja huu, na wote wanatakiwa kumungoja bibi bwana harusi. Wa kwanza ambaye naongea naye ni mtu ambaye hajaokoka. Huyu ni wa kwanza ambaye hujampa Yesu maisha yako kabisa. Unatakiwa uchukue hatua umpe Yesu maisha yako. Bila kumpa Yesu maisha yako, saa ya kuondoka ikifika, sahau. Nataka nikwambie, desturi zako za dini hazina msaada. Liturgia uliyoizoea haina msaada. Ile ni utaratibu tu wa ibada. Liturgia ni neno tu la lugha nzuri, litajiko. Maana yake tuna ibada za aina mbili. Ya kwanza ibada iliyoandaliwa yenye mpango maalum, liturgia. Ya pili ibada huru, free worship, ambayo watu hawa wanategemea kuomba kwa Mungu awape cha kusema. Only two types of worship. Kwa hiyo nikisema liturgia sisemi dini ya mtu. Sikiliza, sakramenti haziwezi kukuokoa. Sikiliza, tatizo la mtu linalomtenga na Mungu haliko tumboni, liko moyoni. Sakramenti haiendi moyoni, inaenda tumboni na inaenda chooni. Huwezi kutakaswa kwa sakramenti yoyote yoyote. Utaniuliza, mbona tunafanya meza ya Bwana? Hatuli meza ya Bwana ili tutakaswe. Ni kumbukumbu la nini? La kutolewa mwili wa Yesu. Ndiyo maana Biblia inatuambia jihoji mwenyewe, uwe safi kabla hujala. Hutakaswi na kula meza ya Bwana, uwe safi mwenyewe. Naongea na wewe, una dini, una dhehebu, ni Mkristo wewe, lakini pombe unakunywa, lakini dhambi unafanya. Ni mwaminifu sana kwenye kanisa lako na kupongeza kwa uaminifu, lakini usiwe mwaminifu kwa njia isiyo sahihi. Usiwe mwaminifu bila maarifa. Nisikilize, hatua ya kwanza ya kuwa Mkristo ni kutubu dhambi na kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kisha usalimishe mawazo yako, hisia zako, matakwa yako, mipango yako kwake yeye. Yeye achukue maongozi ya maisha yako, ndipo utakuwa unatembea na Bwana katika maisha yako. Narudia tena, kanuni za madhehebu na misingi tunayoamini ndani ya madhehebu haiwezi kukusaidia kama iko tofauti na neno la Mungu. Ni yale tu yanayolingana na neno la Mungu, hayo ni ya maana, lakini haya mengine ambayo ni dogma, ni misingi ya dhehebu na haina msingi chimbuko kwenye Biblia, imetengenezwa na baraza la kanisa lako, imetengenezwa Na baraza kuu la dini yako. Nakwambia hivi, mamlaka iliyo kuu ni neno la Mungu. Hakuna baraza la kanisa lenye mamlaka kama Biblia. Hakuna kiongozi yeyote wa dini, narudia, hakuna kiongozi yeyote wa dhehebu la Kikristo katika madhehebu yote aliye na mamlaka kama neno la Mungu. Hayupo. Nasema tena, hayupo. Na kama ulidanganywa hivyo na kutangazia, hayupo, hayupo, hayupo. Biblia ndio mamlaka iliyo kuu. Biblia ndio neno la Mungu pekee. Biblia ndio sauti ya Mungu. Biblia ndio kiongozi pekee cha imani na tabia na mwenendo. Na waita muje kwenye Biblia. Mtu wa pili nayeongea naye ni mtu aliyerudi nyuma. Naongea naye pia. Ulianza vizuri, ukampokea Yesu, ukaanguka dhambini. Na bahati mbaya sana wa kuanguka wako makundi mawili. Wako wanaoanguka na kutoka kanisani, hao ni wachache. Sasa hivi wanaoanguka na kubaki kanisani ndio lundo. Potelea mbali, umefanikiwa kumficha mchungaji wako, umefanikiwa kumficha hata mke wako, umefanikiwa kuwaficha wazee wa kanisa. Na kwambia huna akili kabisa, maana mchungaji wako sio atakaye hukumu siku ya mwisho, mke wako sio atakaye hukumu siku ya mwisho. Ambaye humuoni Yesu Kristo, yeye hafichwi na lolote. Anajua mawazo yako, anajua hata ulipokwenda huko ulikotembelea ukafanya hiyo dhambi, anaelewa. Anajua hata ulivyokuwa umepanga, hata na hela ulizolipia hiyo gesti ili ukafanye huo uzinifu, anaelewa. Najua una sifa njema kwa mchungaji wako. Sikiliza nikwambie, zawadi unazotoa kwa mchungaji wako haziwezi kufuta dhambi yako. Zawadi unazotoa kwa kanisa haziwezi kufuta dhambi yako. Toa mifuko hata 800 ya kujenga kanisa, kanisa litajengwa na watu wataabudu, na wewe jehanamu utaenda. Utaenda tu. Utaenda. Kwa nini? Hivyo vyote unavyovitoa si mali yako, ni mali ya Bwana. Dhahabu na fedha ni mali ya Bwana. Wako wengi sana leo, anafarijika, yuko kanisani, ni mzee wa kanisa, yupo kanisani, ana cheo, lakini ni mzinifu, lakini anapiga mke wake, lakini ni mgomvi, lakini ni mwizi, lakini biashara zake ni za uongo uongo, anakwepa kodi, yani ni mtu wa ajabu, mla rushwa. Sikiliza, hela zako ni uchafu, unazotoa kanisani ni uchafu, ni uchafu, ni uchafu, ni uchafu. Tumeelewana eh? Mtu wa tatu ambaye ni wa muhimu sana, Mkristo wa mwilini, naye anatakiwa ajiandae. Yuko kanisani, lakini ya dunia anayapenda na ya Mungu anayapenda, ya dunia anayapenda na ya Mungu anayapenda, ya dunia anayo na ya Mungu anayo. Hatutembei njia mbili hivi, unaamua kushoto au kulia basi. Kwa hiyo ninyi chameleon type wenye wokovu wa kinyonga, wokovu wa kifafa, akifika kanisani haleluya haleluya, ukimkuta mitaani tena ni chekibobu mwenyewe. Nasema hapana, hapana, njia inyoke hivi, njia inyoke hivi, njia inyoke hivi. Kama binti umeokoka, okoka kweli. Sio usiku unavaa visuruali vyako unakwenda disco, halafu Jumapili unaimba ushindwe kwa jina la Yesu. Ni wengi wadanganyifu usiku kwenye mambo ya dunia wako, wanajificha, anajigeuza, anakuwa mwingine kabisa.
Jumapili anavuavua matakataka yake, unamwona amekuwa malaika wa Bwana. Hatutaki wenye ngozi mbili, tunataka kama ni malaika awe malaika, kama shetani uwe shetani tu. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama ni Mungu wa mbinguni abaki Mungu wa mbinguni, kama ni shetani basi rudi huko huko. Hata uimbaji wako hatuutaki. Mungu ataweka karama hiyo kwa mwingine. Usitutijie usorosoro wako, toka na lisoro lako. Kama ni mpiga magita, toka. Tutapiga hata ngoma jamani, hata kayamba, tutapiga hata makofi. Toka kwa jina la Yesu, usitutishe. Tutapiga hata ngoma bwana. Kisa eti mpiga gitaa, tutapata wapi mwingine? Toka, toka, toka. Kuna wengine alikasirika huko Iringa, kanisa fulani sitalitaja, walipoamua kutoka ikabidi wayabebe na magitaa yote wakabeba. Mchungaji akasema waachie, kawaachia. Kufumba na kufumbua, Mungu akarudisha karama kwa watoto wadogo. Sikiliza, huduma ni karama. Unaondoka wewe, Mungu anainua mwingine. Unaondoka wewe, Mungu anainua mwingine. Unaondoka wewe, Mungu anainua mwingine. Acha kuinua mabega, acha kuinua mabega. Nyenyekea kama umepewa huduma, nyenyekea, usitishe kanisa. Kuna wengine mpaka wananyanyasa wachungaji. Yaani mpaka mchungaji apige simu mara tano tano. Uwahi sasa mwanangu, uwahi, ibada karibu inaanza. Baba nakuja, nakuja, nakuja. Uwahi. Huna adabu kabisa, unaitwa mara tatu tatu na mchungaji wako. Mpaka mzee wa watu anahangaika, anasema jamani, hebu nataka nani anaweza kuwa anaimbisha imbisha kidogo, tunamsubiri mwimbishaji. Yaani wewe ndio wa kusubiriwa, wewe umekuwa rais, mjinga mkubwa. Hebu ufe kabisa kabla hujaishi. Si very serious. Acha kuringia huduma, nyenyekea. Sio mali yako, karama. Mungu ataondoa na atakutupa milele. Utakuwa na hali mbaya, utatupwa milele, utatupwa milele, utatupwa milele. Naongea na kanisa leo. Na wanne wa mwisho ni mtu ambaye yeye anamsubiri Bwana. Wewe ambaye uko safi, umeamua, nina neno moja kwako: kaza mwendo, nenda mbele. Kaza mwendo, nenda mbele. Wewe uliyeamua, kaza mwendo, nenda mbele. Wote mlioamua kwenda na Bwana, kaza mwendo kwenda mbele. Nataka nitangaze, karibu tutaondoka, karibu tutakwenda kwa Baba. Yesu yuko malangoni, amesimama katika malango, na parapanda ya Bwana itakapolia, walio katika Kristo Yesu waliokufa watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai kufumba na kufumbua tutabadilishwa, kisha tutaondoka bila ngazi, tutaondoka bila roketi, tutamlaki Bwana mawinguni, tutaimba hosana, tutaimba wimbo mpya wa Musa na mwana kondoo. Hilo ndilo tumaini letu. Kama ungeniuliza mzee Magembe, kwa nini unahangaika? Nakwambia nimepewa mwaliko wa kuwaambia watu yako makao ya milele, yako makao ya mbinguni, yako makao. Tunausubiri mji wa Baba ambao milango yake ni ya dhahabu na kila mahali ni pasafi. Nataka nikuambia, tutakapoingia kule hakuna magonjwa tena, hakuna kilio tena, hakuna njaa tena, hakuna mateso tena. Kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo, usiogope vikwazo. Kaza mwendo, usiogope njaa. Kaza mwendo, usiogope maneno.
Mwendo wakuchukie wasikuchukie, kaza mwendo wakikukata, kaza mwendo na wachungaji wangu, twende mbele. Hata kama washirika hawatoi, wewe nenda mbele. Tumeitwa kufa kwa ajili ya Yesu, hatujaitiwa faida ya dunia. Tumeacha yote kwa ajili ya ufalme. Bwana atawalipa, Bwana atawalipa. Wako wapi walio tayari kufa kwa ajili ya Yesu? Wako wapi walio tayari kufia msalaba? Yesu analia anapolitazama kanisa. Wengi wamependa dunia, wengi wamejichanganya, wengi wameharibu wokovu wao. Sima, inukeni tena, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Press forward. Inua mikono yenu juu. Naomba tusimame tusoge hapa. Mataifa yote yatakusanyika mbele. Kisi wanne. O mataifa yote yote yatakusanyika mbele. O wataimba. Inua mikono juu. Bwana Bwana. Oh, watamsifu. Inua mikono juu. Inua mikono. Bwana Bwana. Na oh, watakusanyika mbele. Inua mikono yako. Lindi yote na yoyote itakusanyika mbele. Oh, tazama iwaja na mawingu. Oh, wataimba Bwana. Oh, haleluya. Bwana tutamsifu. Jioni ya leo, inua mikono yako. Jaza mafuta kwenye taa yako. Jaza mafuta kwenye taa yako. Bwana tutamsujudia Bwana. Bwana, subiri. Bwana, Bwana. Bwana tutamwabudu. Naomba inua mikono yako. Leo ni siku ya kujiandaa. Bwana, Bwana.